Jumbo Stories.
Yes, nikukaribishe, karibu sana rafiki. Leo ni siku ya Jumanne, ni siku njema sana, tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema tena. Ndio, hii ni 87.5 Kili FM, na mimi unaipata vizuri sana popote pale ulipo usiku huu. Basi kama uko ndo unatoka kazini, upo kwenye usafiri, ombi langu Mungu akufikishe salama. Lakini kama huko nyumbani sasa, basi mimi nikwambie tuungane pamoja katika msimu huu mpya wa maisha ya rafiki yetu anaitwa Juliana, na yeye ameshare na sisi katika Jumbo Story, ambapo ni simulizi na maisha ya uhalisia ambayo watu huleta hapa kupitia Kili FM, na mimi nafanya kuwasilisha tu kwa namna ambavyo rafiki umepata nafasi ya kuwasilisha hapa kupitia Radio Kili FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Wenford Mosha. Yes, jana kuna sehemu ambayo tumekwama pale ambapo rafiki yetu Juliana alipata nafasi ya kutueleza umefika wakati. Juliana anasema katika nyumba yao, yani nyumba ambayo baba na mama wamejenga, pamoja na kwamba huyu amebaini kuwa sio baba yake, yani sio baba yake mzazi. Lakini Juliana anasema katika nyumba hii mara nyingi wanakuja wageni, wanaambiwa watoke nje, yani kwa ajili ya mazungumzo, na yupo shangazi ambaye ndio anawaangalia. Juliana anasema wakati huu ni wakati ambao kaka yake yeye ameenda Dar es Salaam kwa ajili ya kupambana. Na wewe kwa mara ya kwanza kama ndo unafungua leo redio yako unafuatilia simulizi kidogo tu nikukumbushe, Juliana chanzo cha kuishi na shangazi yake ni kutokana na kilichotokea baina ya baba yake na mama yake. Ndio Juliana anasema kilichotokea ni wakati anamaliza mtihani wake wa kidato cha 4, akiwa anarudi nyumbani, alikuwa anaona watu wengi kweli kweli mazingira nyumbani. Ndipo ikabainika kwamba Juliana anasema alipishana na gari la polisi, yule baba akiwa amewekwa pingu, yani ana gari inakimbizwa kweli kweli. Juliana anasema lakini alipofika mazingira nyumbani akakuta mama yake ameuawa, yani ameuawa kwa kukatwa shingo, ndio na panga. Kwa Juliana anasema hii ndo sababu ikapelekea sasa hii kuishi na shangazi akiwa yuko yeye pamoja na mdogo wake wa darasa la 5. Hizi ni nyakati ambazo kaka yake ameenda Dar es Salaam na Juliana anatuelezea haya yote. Juliana anasema siku ya jana tumekwama pale ambapo Juliana ametueleza sasa, yani wanapofika wageni, yani wanakuja watu tofauti tofauti, wanaambiwa tutoke nje. Yani Juliana anasema tunaambiwa tutoke nje, huku ndani kuna jambo linaendelea, mazungumzo. Juliana anasema lakini siku hii mimi nikasema lazima nijibanze niweze kusikiliza kuna nini ambacho kinazungumzwa. Hii ni nyumba yetu, hata kama huyu sio baba yangu, lakini huyu ni mama yangu ambaye amefariki, na hii ni nyumba ambayo wamejenga, ni nyumba yetu. Sasa sisi tunaishi na shangazi hapa, kwa nini sisi tunaambiwa tutoke nje? Yaani hao wageni wanafanya nini? Juliana anasema mimi ni binti ambaye sasa nimemaliza kidato cha 4, ni binti ambaye kwa mahesabu tu ambayo sasa ningetakiwa mimi niwe kidato cha 5. Sasa ni binti ambaye nina ufahamu wa kutosha. Kwa hiyo Juliana anasema nikafanya kujiongeza. Nikajiongeza ili niweze kusikia nini kinazungumzwa hapa. Juliana anasema niliposimama hapa Nakumbuka siku hii yale niliyoyasikia. Yasikia hayana kueleza rafiki msikilizaji. Juliana anasema nikiwa niko hapa niliyoyasikia kwa masikio yangu nikawa nasikiliza. Oh, kumbe mipango inapangwa hapa ni kuhusu hii nyumba, ni kuhusu hili eneo. Juliana anasema hili eneo ni eneo ambalo ni eneo la babu. Yani unajua kwenye familia unakuta watu wanagaiwa maeneo. Ndio. Sasa hii nyumba ya kwetu, Juliana anasema inapigwa mahesabu hapa. Juliana anasema nasikia wanazungumza, shuka mpaka hapo. Ndio. Hapana, natoa 2, punguza 2, maneno kama hayo. Juliana anasema lakini shangazi nikamsikia akilalamika, anasema jamani, hawa watoto mimi nitawapeleka wapi? Watoto mimi nitawapeleka wapi? Unajua ni dhambi. Haya, mmejiridhisha kwamba huyu amefungwa kifungo cha maisha. Nyie mmekuwa ndo mahakimu. Akitoka mnasemaje mtu amefungwa hatoki tena? Mnavyofanya hivi vitu, akija kutoka akikuta vitu mmemfanyia hivi kweli? Juliana anasema shangazi anazungumza, lakini watu wao wanamwambia hapana, kila kitu kipo na kinafahamika. Tangu lini muuaji ameua kwa kikatili kiasi hicho? Unafikiri kesi ni ndogo hii? Unafikiri kama hukumu tayari ishatolewa, unafikiri anatoka leo huyo? Lazima tufanye mambo mengine yaendelee. Watoto wanakufa njaa. Juliana anasema, shangazi akamwambia, kwani watoto wanakufa njaa? Kwa hiyo tukiuza nyumba ndio watoto watakula hiyo pesa tu? Hapana. Angalieni, angalieni. Juliana anasema huyu mtu ambaye ndo kaja kununua sasa. Juliana anasema kukawa kuna sintofahamu hapa. Yaani huyu baba mkubwa akamwambia shangazi, unafanya vitu vingine vitaharibika hapa. Wewe unatuamini sisi? Juliana anasema huyu mteja nikasikia anamwambia hapana. Kumbe hapa pana mgogoro. Kumbe hapa nyie hamjaridhia, bado hamjakuwa na nia moja biashara. Ndio, hii biashara haitaweza kufanyika. Haitaweza kufanyika. Juliana anasema kweli watu hawa wakatoka. Yaani wakatoka humu ndani. Mimi nikawa nimekimbia pembeni, lakini watu wakatoka. Juliana anasema mimi nipo, lakini moyo wangu unauma kweli kweli. Ni kweli shangazi anatupenda. Yaani namsikia kabisa shangazi anapambana. Anapambana kwa nini inakuwa hivi? Na mara nyingi inaonyesha kwamba shangazi ndo anakuwa anaharibu biashara, kwa sababu kila wakija lazima waingie ndani na lazima shangazi atoe ushirikiano. Shangazi hayuko tayari, ndio, hayuko tayari jambo hili ama biashara hii ifanyike. Kuna kuta mara nyingi shangazi anakuwa na kipingamizi. Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Watoto itakuweje? Na hili eneo ni eneo la urithi, yani ni eneo limetolewa na babu. Yani kwa nini inakuwa hivi? Juliana anasema kweli nilikuwa na huzuni sana. Sina namna ya kuweza kuwasiliana na kaka kwa sababu mawasiliano mara nyingi anawasiliana na shangazi. Mimi sina simu. Kwa hizi nyakati mimi sina simu. Juliana anasema lakini nilipata nafasi ya kuzungumza na shangazi. Nikamwambia shangazi, kumbe nyumba inauzwa. Shangazi, kumbe hapa panauzwa. Shangazi akaniambia, mpango huu upo, lakini unafikiri nyie mtaishi vipi? Mimi sio mjinga. Juliana, nikwambie kitu, wewe ni mwanangu. Biashara hizi za sokoni mimi nitaendelea kupambana nazo kidogo kidogo, mboga mboga, chochote hichi nacho bangaiza tule. Kaka yako akituma chochote pia tunaendelea, lakini sio kuuza hapa. Hata huko aliko mama yako atachukia sana. Unajua mama yako ndo alikuwa na nguvu kubwa katika ujenzi hapa na tunampenda sana, lakini sijui kwa nini ndugu zangu wanasahau. Sasa wanauza hapa, na vipi kuhusu nyie? Lakini hawaogopi maneno ya babu, hawaogopi maneno ya baba yetu, marehemu baba yetu, katika maeneo aliyotupa haya.
Haya tumepewa watoto ama wajukuu waweze kuishi vizuri. Juliana anasema nikamwambia shangazi, pengine wanaona labda mimi sio mtoto wa hili boma ndio maana nafanya hivi, lakini vipi kuhusu mdogo wangu sasa? Na kaka akijua itakuweje? Juliana anasema shangazi akaniambia, na ndio maana natamani nipate muda wa kuongea na kaka yako. Amefanya haraka sana kwenda Dar es Salaam. Angetakiwa akae hapa apambanie. Mimi naamini maisha ni popote. Kikubwa ni mapambano tu. Mbona babako alikuwa anaenda sokoni kule, anauza kuku na biashara inakwenda vizuri. Unajua vijana wengi wanaamini kwenda Dar es Salaam ndo kufanikiwa. Yaani neno Dar es Salaam huko Dar es Salaam ndo kufanikiwa. Lakini babako ameuza kuku, mamako amefanya biashara huku. Wamejenga hapa hii nyumba. Na ndio nyumba ambayo sasa hivi imekuwa inatamaniwa na wengi, wanataka kuuza. Wanaamini babako hatotoka tena. Na wanaamini mama ndio hivyo tena. Kwa hiyo wanaamini hiki ndio kitu cha kufanya. Vitu vingi vimeuzwa. Juliana mwanangu, hata shilingi 10 sidhani kama imekufikia. Kaka yako amepambana kweli. Maeneo ya sokoni huko biashara za babako zote zimeuzwa uzwa. Mimi natazama tu, natazama Juliana, sio kwamba iniumi, inauma. Lakini natazama tu, natazama tu mwanangu. Nitaongea na kaka yako, mambo yatakuisha. Maana tabia kuletaleta watu hapa, wanaangalia angalia huku ndani. Kila siku tunaletewa watu, baada ya siku tatu tunaletewa watu. Hapauzwi, nishakataa mimi, hapauzwi. Juliana anasema siku zikasonga. Nyakati hizi ni nyakati ambazo mimi ningepaswa niwe shule, ningepaswa niendelee na masomo. Juliana anasema mwaka ukaisha ukakatika. Nakumbuka sasa ni mwaka mwingine ambao ningepaswa mimi niingie kidato cha 6. Juliana anasema mwaka mwingine pia ukakatika. Tuko nyumbani, maisha ni magumu na kaka mambo bado hayajamnyokea. Mambo ni magumu. Ndio. Juliana anasema ilifika kipindi watu wanaoletwa hapa kwa ajili ya kuangalia nyumba wauziwe. Ilifika kipindi kirefu kweli kweli, kama ni miezi imepita na muda umepita kweli, hawajaja tena. Kwa hiyo ni mwaka wa pili sasa huo. Maisha yanazidi kusonga mbele. Juliana anasema nakumbuka siku moja nipo hapa na mdogo wangu. Nakumbuka si kawaida, yani unajua shangazi yangu mimi huwa nakwenda sokoni, kuna majira huwa wanarudi jioni. Juliana anasema lakini nakumbuka siku hii muda umesogea sana. Yani na mimi sina simu. Kwa hiyo mara nyingi lazima shangazi arudi katika muda ambao tunajua. Na kwa nini tunakariri muda? Ni kwa sababu hatuwezi kupika mpaka shangazi aje na chochote ambacho amekipata huko sokoni, kama visamaki au mboga yoyote. Kwa shangazi huwa anakuja nayo, ndo tunapika usiku ugali ama kile ambacho tunapaswa kupika kwa siku husika. Ndio. Kwa Juliana anasema muda umesogea, mdogo wangu ana njaa kweli. Yeye ana njaa kweli kweli. Na sasa anajiandaa kwa ajili ya mitihani yake ya darasa la 7. Kwa Juliana anasema tunatamani ale mapema ili apumzike, ili kesho awahi shuleni kwa ajili ya mitihani. Juliana anasema tumekaa, muda unasogea kweli kweli. Shangazi arudi, muda umesogea kweli kweli. Ndio. Juliana anasema muda namuona umeenda sana. Juliana anasema nikatoka hapa kwa sababu baba wakubwa nao wanaishi karibu na hapa, yani katika nyumba za marehemu babu ambazo ziko karibu na maeneo hapa. Juliana anasema nikaenda kwa baba mkubwa. Nikamuuliza baba mkubwa, shangazi mpaka saizi hajafika? Tumesubiri sana. Na mdogo wangu ana njaa kweli. Kesho mitihani inaendelea baba mkubwa. Naomba usaidie kumpigia shangazi. Jitahidi kuwahi tupike. Juliana anasema baba mkubwa akaniambia, mwambie mamako mkubwa, simu yangu mimi haina dakika. Sina vocha mimi.
Juliana anasema kweli mama mkubwa alipiga simu ya mama ya shangazi inaita tu, yani haipokelewi. Mama mkubwa akasema hajarudi mpaka saa hizi. Akamwambia ndio, si kawaida shangazi mpaka saa hizi hajarudi. Juliana anasema uko huko kijijini, kwa wale ambao wanaishi vijijini nafikiri watakuwa wameelewa. Yaani ukifika saa 3, oh, ni muda kweli. Yaani ni usiku mwingi, saa 3 ni muda sana. Kwa maeneo ya kijijini kama huku unakuta saa 1, saa 2 watu washalala. Watu washalala. Kwa hiyo saa 3 kweli soko lipi hilo? Na haijawahi kutokea. Na shangazi anajua kabisa lazima awahi kwa sababu anawaisha kile ambacho kimepatikana tule. Ndio. Mama mkubwa alishtuka sana. Akasema mpaka saa hizi soko lipi hilo? Na simu yake inaita tu. Yule anasema unajua kwenye kupambania kitu lazima uone ushirikiano. Lakini cha ajabu baba mkubwa hakuwa anatoa ushirikiano. Yaani mama mkubwa anajisemesha mwenyewe. Akamfuata mume wake akamwambia, jamani, watoto wao inakuweje sasa? Unajua wewe ni mwanaume, hebu angalia, wasiliana na wenzio tu, fuatilia hili jambo. Dada yako wewe huoni mpaka sasa hivi hajafika. Watoto wao inakuweje? Juliana anasema baba mkubwa kwamba sasa hivi mtu mzima anafuatiliwa, mtu ambaye sasa hivi anaitwa shangazi, mtu ambaye bado kidogo awe bibi, aitwe bibi, wewe unasema kuhusu kufuatilia, ni mtu mzima huyo. Juliana anasema mama mkubwa akamwambia baba mkubwa, lakini hapana, mtu mzima ndio, lakini kuna dharura zinatokea. Usikute kapata changamoto, kapata shida. Wewe unasema tu mtu mzima kweli? Angalia. Hebu wapigie basi hata marafiki zako kule sokoni uangalie eneo alilofanya biashara pale, tuangalie, tuulize ameshatoka huko ama nini kimemkuta huko. Baba mkubwa haonyeshi kabisa ushirikiano. Juliana anasema mama mkubwa akamwambia baba mkubwa sasa hapa, akamwambia inabidi hao watoto walale hapa leo, walale hapa na wale hapa, kwa sababu kule hakuna mtu, na wakati huo inabidi wewe basi utoke hapa saa hizi, ongea na wenzako, ongea na ndugu zako tuweze kuangalia wifi yangu usikute amepata changamoto. Juliana anasema baba mkubwa akamwambia sawa, lakini haonyeshi kabisa kuguswa, yani kama vile kuna kitu kimepungukiwa hapa au kuna changamoto ipo. Ndio. Kwa hiyo Juliana anasema sisi tukala chakula hapa na mama mkubwa akatupatia chakula tukala hapa na tukapumzika hapa, yani kwa maana kulala hapa mimi na mdogo wangu. Ndio. Na asubuhi palipopambazuka, mama mkubwa ameamka mapema kumwandaa mdogo wangu kwa sababu lazima awahi shuleni kwa ajili ya mitihani. Ndio. Juliana anasema mdogo wangu ameandaliwa kuelekea shuleni, na mama mkubwa akasema ngoja nimwangalie baba yako mkubwa, maana ameondoka asubuhi sana hapa. Juliana anasema nikamwambia sawa, nikamwambia unamwangalia wapi? Juliana anasema mama mkubwa akaniambia yupo, hawezi kuondoka moja kwa moja bila kuniambia chochote. Chako huko huko nje au yupo kule shambani, ngoja nikamtizame. Juliana anasema mama mkubwa akatoka hapa, lakini mimi naona kabisa kuna kitu, kuna changamoto, yani si rahisi, yani si kawaida. Juliana anasema niko hapa naona mama mkubwa yani harudi. Juliana anasema nikiwa niko hapa, yani mimi ndo niko hapa sasa. Watu wanakuja hapa wanamuulizia mama mkubwa yuko wapi? Nikamwambia ametoka. Ametoka hapa na baba mkubwa. Akasema basi akija mwambie nitafute. Mamako mkubwa akija mwambie anitafute. Ndio. Juliana anasema watu wakawa wanafika hapa wanamuuliza sana mama mkubwa. Juliana anasema lakini unajua huku vijijini kuna vikundi. Tuko hapa, ghafla niliona kuna watu watatu, yani wamama watatu ambao sio sura ngeni. Hata wakati marehemu mama yangu yupo walikuwa wanakuja nyumbani pia, ni vikundi hivi vya mambo ya pesa.
Ndio vikundi hivi. Kwa hiyo Juliana anasema nakumbuka wakafika hapa, wakaniambia mama mkubwa yuko wapi? Nikamwambia ametoka. Sasa msiba uko wapi? Oh, Juliana anasema nilishtuka. Msiba upi? Yaani kuna msiba upi? Sasa Juliana anasema mimi nauliza au tunauka, nikaona wanatazamana. Akasema basi ngoja. Juliana anasema ninasubiri hapo, ananiambia ngoja. Nikaona naelekea kule ambapo kule ndo nyumbani kwetu, yani ndo nyumbani. Ndio. Juliana anasema sijakaa muda mrefu nikaona kuna gari limepita na viti. Yani viti, yani gari limejaza viti. Lakini naelekea njia kule nyumbani kwetu. Ndio. Juliana anasema hapana. Mimi nilifunga mlango, nilishtuka, akasema hapa kuna kitu. Nikaona kabisa hizi ni zile zile dalili. Yaani ni zile nyakati. Nikasema nisikae hapa, nikasubiri kabisa nisishuhudie chochote. Juliana anasema mimi niko nyuma kulifuata lile gari. Ndio linapeleka viti. Juliana anasema nimefika nyumbani kwetu, watu washafunga, kuna lile unasema turubai. Ndio. Vitu ndio vinapanguliwa kwa sababu gari lile limenitangulia. Juliana anasema moyo wangu ulishtuka. Nimefika hapa. Nikasema kuna nini? Oh, Juliana anasema ndugu ambao wako hapa, mama zangu wakubwa, mama yangu mkubwa. Juliana anasema aliponiona tu mamangu mkubwa alilia. Alilia kwa uchungu akiwa amekaa kwenye ngazi. Juliana anasema mimi nimesogea nikamfuata mama mkubwa nikamwambia kuna nini hapa? Mama mkubwa, usiniambie shangazi amekufa. Usiniambie kuna msiba. Nani amemuua shangazi yangu sasa? Juliana anasema watu hapa ni kuomboleza, haijawahi kutokea. Juliana anasema watu hapa wanaomboleza. Juliana anasema naambiwa mimi hapa kilichotokea kwa shangazi. Shangazi naye ameuawa, lakini shangazi wamemtupa kwenye mtaro. Juliana anasema ukweli ni kwamba ni kwa nini shangazi amefanyia ukatili huu? Kwa nini shangazi amefanyia ubaya huu? Juliana anasema moyo wangu uliumia sana. Uliumia kweli kweli. Naambia mama mkubwa, ni nani yao wamemfanya shangazi kitendo hiki? Juliana anasema huyu shangazi yetu hakuwa ameolewa. Yeye hakuwa na mtoto. Ndio. Kwa hiyo shangazi alikuwa na upendo mkubwa sana kwetu. Shangazi alikuwa anatupambania sana. Kuondoka kwa shangazi ni pigo sana kwetu. Juliana anasema yasikia hayana kueleza. Na hapo yakumbuka haya, moyo wangu unauma sana. Ndio. Na hii ndio siku ambayo mdogo wangu naye pia alikuwa yupo katika mitihani ya darasa la 7. Kwa hiyo Juliana anasema siku hii haikuwa siku njema kwangu. Oh, haikuwa siku njema kwa watu ambao wamefika hapa kwenye msiba. Juliana anasema mdogo wangu anarudi. Yaani anarudi amechoka, anakutana na umati wa watu. Juliana anasema mimi nimesimama huku mwanzoni mwanzoni kwa sababu nilisema kabisa hii ni muda ambao ndo mida ambayo mdogo wangu anatoka shule. Kwa lazima nisimame maeneo haya, nikae upande huu ili niweze kumpokea mdogo wangu. Najua kabisa mambo yatakuwa ni makubwa kwake. Juliana anasema niko hapa kweli, mdogo wangu amerudi. Naona amerudi kasimama. Nikamwita njoo, nikamwambia njoo. Akaniambia dada, kuna nini tena? Dada nani amekufa tena jamani, mbona hivi? Juliana anasema nilishindwa kujizuia. Nikamwambia shangazi. Shangazi kumbe ameuliwa, ndio maana kurudi jana. Juliana anasema unajua tukitaja neno shangazi tunataja mtetezi wetu. Wako mashangazi wengine ndio, wako ndugu wa baba wengine, lakini shangazi huyu ni shangazi jamani. Ana upendo. Shangazi amekuwa akisimama upande wetu sisi. Pamoja na kwamba wengi wameumia hapa, hata wale mashangazi wengine wameumia sana. Lakini Hawakuwahi kuwa karibu yetu kama shangazi huyu. Ndio. Juliana anasema huu ni msiba mzito. Juliana anasema siku hii pia majira ya jioni kaka yetu naye pia aliingia kutoka Dar es Salaam, alifika hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunaungana katika kuratibu kumpumzisha shangazi yetu. Ndio. Juliana anasema unajua tena taratibu za misiba, mipango ikafanyika, taratibu zikakamilika na hatimaye shangazi yetu akazikwa, tukamzika shangazi. Lakini unajua kuna vitu ambavyo vinafanyika huku ni kijijini. Kwa hiyo vitu vimefanyika tu yani upesi upesi, hakuna hatua yoyote, vitu vinainuka lakini vinazimwa. Yani kama vile unaona unataka kupaza sauti, sheria ifanye kazi yake, pengine uchunguzi ufanyike, lakini unasikia tu uchunguzi utafanyika, hiki kitafanyika, lakini hakuna kilichoendelea. Kwa sababu wanasema ni mwili tu umeokotwa. Umeokotwa lakini umekuta ameshauliwa. Kwa hiyo Juliana anasema mipango ikafanyika, tukazika. Juliana anasema baada ya mazishi taswira mpya, yani tumemaliza kuzika, vikao vimekalika hapa. Juliana anasema anayeendesha kila kitu, anayeratibu kila kitu ni baba mkubwa. Ndio, baba mkubwa yuko hapa ndio anaratibu kila kitu. Baada ya mazishi, kwamba sasa shangazi ndo alikuwa na wasimamia hawa watoto. Sasa kiujumla mtu atakayekuwa na wasimamia sasa hivi ni nyumba fulani, yani baba mkubwa tena. Kuna tutakuwa na dhamana kutusimamia sisi katika kila kitu. Wazee wakapanga hapa. Haya anatueleza rafiki anaitwa Juliana katika safari ya maisha yake. Ni kwa nini Juliana anatueleza ili tuweze kujifunza zaidi unapoendelea kuisikiliza 87.5 Kili FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Kwa hiyo ambaye ndo mara ya kwanza unafuatilia simulizi, basi hii ni simulizi iliyobeba maisha ya rafiki yetu anaitwa Juliana Richard, na unasikia vizuri kwelikweli kwa sauti ambayo naamini kabisa na kubariki kupitia hapa hapa 87.5 Kili FM. Ndio katika usiku huu ambao naamini unaendelea kujifunza mengi katika maisha ya rafiki anaitwa Juliana Richard. Juliana anasema zipo nyakati tunakutana nazo, na nyakati hizi zinafanyika muhuri pale tunapojitahidi kusahau, lakini tunakumbushwa. Yes, yani tunakumbushwa na matukio yanayofanana na haya ambayo huwa tumeyapitia. Mimi Juliana nipo hapa kuzungumza katika mengi ambayo nimeyapitia. Napoyakumbuka moyo wangu unapata kidonda, moyo wangu unaumia sana. Ndio
The Jumbo Stories.
dunia hii binadamu hatupendani, binadamu tunachukiana, na mara nyingi tunaomalizana yani ni sisi kwa sisi. Yani unakuta mtu anayekutendea ubaya sio mtu wa mbali kabisa, ndugu, ndio ndugu yako anakutendea ubaya. Kwa hiyo maisha haya yanapoyakumbuka mimi yananikumbusha kisa cha Kaini na Habili. Hata pale Kaini alipoinuka na kumuua ndugu yake. Ndio hicho ndo kinachofanya nikumbuke, haina tofauti na maisha ya familia yetu sisi. Yani napoyakumbuka haya moyo wangu unaugua sana. Adui wa mtu hatoki mbali, yani ni ule mtu wako karibu kabisa. Ndio. Haya nitueleza rafiki anaitwa Juliana. Ndio. Ni nini Juliana anatamani tuendelee kujifunza zaidi? Tuendelee kufuatilia hapa pa kupitia Kili FM, na mimi nahodha wako Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Juliana anasema baada ya taratibu zote kukamilika, nakumbuka siku hii kaka yangu akasimama na baba mkubwa akamwambia kitu. Unajua mimi nipo Dar es Salaam, Nimeenda kujitafuta baba. Naomba sana sana nivumilie. Nivumilie kwa sababu nimeona kuna vitu vingi vimezungumzwa kwamba inatokea msiba, umetokea msiba hapa, kwamba mimi sijawajibika kama watoto wengine, yani katika masuala ya michango na nini. Lakini naombeni mnivumilie, na kwa sababu nimebeba jukumu la kuwasaidia wadogo zangu Juliana pamoja na mdogo wangu hapa, naomba uendelee kuwashika mkono. Ndio. Juliana anasema kaka yangu anazungumza kwa uchungu kwa sababu anaelewa kwamba sisi tunabaki sasa tena sio kushangazi ambaye ndo alikuwa kipenzi zaidi. Tunabaki mikononi kwa baba mkubwa. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli. Juliana anasema nakumbuka kabla kaka yangu hajaondoka nilipata wasaa wa kuzungumza naye. Juliana anasema nilimwambia kitu kakaangu, nikamwambia unajua kaka, ukweli ni kwamba mimi bado nina mashaka sana na kifo cha shangazi. Juliana anasema kakaangu akaniambia kwa nini? Unawajua hao watu? Unafikiri wangejulikana si tungesikia? Juliana anasema nikamwambia kaka, ina maana mtu kafanywa ukatili kama kafanywa na watu, kwani ni ndege? Ni mnyama kaja kamfanyia, si watu. Na uchunguzi unasema unafanyika, lakini si kauliwa na watu. Mimi na mashaka sana. Unajua kaka, kama shangazi hajawahi kukwambia ama alishawahi kukugusia, unajua kuna kipindi hapo watu walikuwa wanakuja wanataka kununua nyumba, shangazi akawa anawazuia. Kwa masikio yangu mimi nilikuwa nasikia, nilikuwa naambiwa nitoke nje. Kwa shangazi alikuwa anazuia sana hii mipango, ashakuja watu wengi kweli, shangazi akazuia. Yaani kila wakija shangazi anasema mimi ndo mwenye mamlaka, siwezi kutoa chochote hapa. Yes, siwezi kutoa chochote mpaka niweze kujua. Kwa hiyo shangazi alikuwa mara nyingi anatetea hili jambo, kwa sababu shangazi ndo na kila kitu, ana nyaraka zote na kila kitu. Kwa hiyo shangazi alikuwa haruhusu kabisa. Kwa watu wanaweza wakaja, wengine wanaweza wakaja hata kwa siri, baba mkubwa akawaleta. Lakini ikifika hatua watu wanataka vitu, wanataka hatimiliki na vitu kama hivyo, shangazi hawapi. Kwa hiyo mimi na mashaka usikute kuna jambo limefanyika kaka, nyumba itauzwa kaka hii. Juliana anasema kakangu alishtuka sana. Akaniambia shangazi ashawahi kunigusia, lakini akaniambia hakuna shida kwa sababu yeye ndo ana vitu vyote na hawezi kuruhusu pauzwe kabisa. Juliana anasema nikamwambia ina maana shangazi alikwambia hivyo vitu viko wapi? Sasa kama shangazi anajua vilipo, usikute baba mkubwa ashavichukua, inabidi tuwe makini. Juliana anasema unajua katika maeneo haya wakati yamegawiwa, kila mtu alichukua eneo lake na akaweza kuliweka katika mpangilio wake na mipaka yake. Ndio. Kwa hiyo Juliana anasema nakumbuka kaka akaniambia yeye anajua, yani sehemu shangazi atakokuwa amehifadhi vitu hivi, kaka anasema sio sehemu nyingine. Kwa hiyo yeye kaka anajua. Nikamwambia basi kaangalie hivyo vitu. Juliana anasema kaka anasema mimi sikuwa najua kama kuna vitu viko serious kiwango hiki, sikuwa najua. Juliana anasema basi nakumbuka siku hii kaka akaniambia twende, kwa sababu hii ni nyumba yetu, katika chumba ambacho ulikuwa naishi baba na mama, yaani tulikuwa nalala baba na mama, chumba cha kulala cha wazazi ndio ambacho alikuwa anakaa shangazi. Ndio. Kwa Juliana anasema kaka aliingia huku, tukaingia kuchumbani. Lengo ni kuangalia vile vitu vipo wapi. Ndio, Juliana anasema tumeingia tu huku chumbani, kaka moja kwa moja kaanza kuangalia.
Pale ambapo hivi vitu vipo, yani hivi ni vitu ambavyo vinaonyesha uhalali wa umiliki wa nyumba. Ndio hii nyumba, lakini kwa sababu ni zamani sana, kwa hiyo maeneo yalitolewa kama tu ya urithi, yani ilitolewa kwa babu. Kwa hiyo Juliana anasema vitu vyote shangazi alikuwa amevitunza. Oh, Juliana anasema kaka amevipekua kwelikweli. Kaka havioni. Havipo. Yaani vitu vyote vimebebwa, havipo. Oh, Juliana anasema kaka alishtuka. Kaka aliumia sana. Na huyu akaniambia sasa nani kaingia huku? Mbona vitu hivi vinafanyika vya ajabu ajabu? Au baba mkubwa? Kwa sababu baada ya kile kikao ina maana kila kitu kiko chini ya baba mkubwa. Haya, natueleza rafiki anaitwa Juliana. Ndio, ni nini kinaendelea hapa? Naomba nikujuze tuko na wahisani wetu ambao ni NMB Bank. Ndio, sasa hivi tuna jambo zuri ambalo natamani nikujuze rafiki. Mpango mzuri ni ule ule ambao unaweka pesa kidogo halafu unapata faida kubwa sana. Ni kutoka kwao NMB Bank, unaambiwa weka na akaunti. Sasa hivi tuna mpango ambao kwa kutumia shilingi 1000 tu unaweza kujishindia shilingi milioni 10 au pikipiki. Usihangaike tena, acha nikupe mpango. NMB Pesa inafunguliwa kwa buku tu na faida zake ni nyingi, ikiwemo mikopo ya haraka bila dhamana na bima mbalimbali. Sasa basi, NMB Bank, NMB Pesa imekuja na faida ya ziada. Hii inaitwa weka na ushinde. Ukishafungua hiyo akaunti kwa shilingi 1000 tu, yani buku tu, hakikisha unaiwekea pesa. Ukiweka shilingi 50,000 na kuendelea, hiyo hela unaweka kwa matumizi yako. Unaingia moja kwa moja kwenye draw ambayo unaweza kuwa mshindi wa shilingi 500,000 zinazotolewa kila wiki, shilingi milioni 1 kila mwezi, au kuwa sehemu ya washindi wa jumla ushinde shilingi milioni 3, au uwe mshindi wa jumla ushinde shilingi milioni 10. Unaona seti Pia kuna zawadi za bodaboda na pikipiki za miguu mitatu, mashine za kufulia, majiko ya gesi, TV na friji. Upewe nini tena? Kama huna akaunti ya NMB Pesa, muone afisa mauzo wa NMB aliyopo kitani kwako. Ukiwa na buku na kitambulisho chako. Kama huna akaunti, basi endelea kuweka pesa ushinde. Ndio. Na kizuri ni kwamba fungua akaunti yako leo kwa shilingi 1000 tu, unaweka pesa na unashinda. Ndio, NMB Bank karibu yako. Wapo na sisi wanahakikisha kabisa unasikia mazuri kutoka kwa Juliana Richard katika sehemu na maisha yake ambayo anapata nafasi ya kushare na sisi, tukiwa na nguvu kubwa kutoka kwao NMB Bank. Ndio. Juliana Richard anasema kaka yangu alipata nafasi ya kuzungumza na baba mkubwa na kumweleza kuna vitu havioni, havipo ndani, vipo wapi? Juliana anasema nakumbuka siku hii. Juliana anasema baba mkubwa akasema hivi, una adabu wewe? Ndivyo ambavyo umefundishwa? Baba yako angekuwepo hapa ungezungumza upuuzi. Mimi ni nani? Sema mimi ni nani? Mimi ni nani? Juliana anasema kakaangu akamwambia ni baba mkubwa. Sasa si ndio? Ukusikia kwenye kikao? Vitu vyote tunavyoendesha sisi, nyinyi watoto ambao lazima muwe mtusikilize sisi. Umeelewa? Umenisikia? Haya, ondoka. Juliana anasema kaka akasema sijakuelewa baba mkubwa. Mimi sijasema kwamba siondoke. Natamani kufahamu. Pengine kama unavyo, si unanieleza tu baba kwamba unavyo, ni kitu cha kuelewana babangu. Juliana anasema baba mkubwa akamwambia kaka, tangu mnakuwa, tangu mnaishi, mnawaheshimu wazazi na sisi ni wazazi ambao tumechukua dhamana hiyo. Kama ulivyokuwa unamheshimu shangazi yako, tuko tuheshimu na sisi baba zako wakubwa. Vitu vipo na sisi tunaviongoza. Unataka wewe ujue viko wapi, uchukue uuze nyumba. Wadogo zako itakuweje hapa? Wewe uone hii nyumba ni kwa ajili ya wadogo zako pia wako hapa. Unataka wakaishi wapi?
Juliana anasema nilishangaa, yani kibao kimegeuzwa hapa. Yani eti kaka anataka vitu hivi ili auze nyumba, akimbilie Dar es Salaam. Kaka akasema hapana, mimi napambana, niko Dar es Salaam napambana, pamoja na kwamba sijafanikiwa bado, lakini naendelea kupambana. Pamoja na kwamba sijajipata bado, lakini mimi sio mpumbavu nije niuze nyumba. Ndio, na hili ni eneo la urithi liko hapa. Siwezi mimi kufanya vitu kama hivyo. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Juliana. Juliana anasema kweli kaka hakuweza kupambana zaidi. Kikubwa alichoniambia tu nitamueleza kinachoendelea. Nakumbuka kaka kaniambia sasa huwezi kukaa hivi bila simu bila chochote. Ndio. Juliana anasema kaka alitoa laini kwenye simu yake na akanifanyia mpango nikapata laini, yani kunipatia simu, yani mawasiliano. Akaniambia kila kinachoendelea basi tuwasiliane. Anasema sipatikani tu kwa muda mfupi, lakini napata simu nitaweka mawasiliano hewani, tutawasiliana mdogo wangu. Juliana anasema namna hii ndivyo ambavyo tuliagana mimi na kaka yangu. Kwa mara nyingine tena kaka akatuacha hapa mimi na mdogo wangu. Na hizi ni nyakati ambazo mdogo wangu amemaliza darasa la 7. Ndio, sasa hatuna shangazi yetu kipenzi, amefariki dunia, na hapa tuna mashangazi wengine ndio, lakini huyu ni shangazi ambaye ametuuma kwa sababu alikuwa ni zaidi ya shangazi. Yaani amekuwa ni kama mama sasa, alikuwa rafiki kwetu, alikuwa ni mtu wetu wa karibu. Ni ngumu kweli kuishi na mtu mwingine, yani hatujazoeana, ni pamoja na kwamba ndio ni shangazi zetu, lakini ni ngumu. Juliana anasema hapa katika nyumba yetu alikuja shangazi mwingine, tukawa tunaishi naye hapa. Shangazi huyu alikuja na familia yake. Ndio, kwa hiyo tulikuwa tunaishi hapa sote kwa pamoja. Maisha yakasonga mbele. Juliana anasema najua sasa mimi ni binti na mambo ni mengi, natamani sasa nione kabisa hapa, sioni dalili tena za kurudi shule. Juliana anasema mimi maisha ni magumu sana. Unamwomba shangazi hiki, shangazi kuna wakati anakupa hiki, kuna wakati anakwambia sina, na upendo unatofautiana. Shangazi aliyetangulia mbele za haki yeye kidogo alikuwa yupo zaidi sana karibu na sisi, kwa sababu yeye alikuwa kwanza hana watoto, na kingine pia amezaliwa tuna upendo kuliko huyu wa sasa hivi. Huyu upendo upo, lakini pia naye ana familia yake, ana watoto ambaye naye kaja nao hapa. Ndio, kwa hiyo mambo ni magumu kweli kweli. Mimi ni mtoto wa kike, kuna wakati nahitaji mahitaji yangu binafsi, mahitaji fulani fulani. Kwa hiyo inabidi tu nijipambanie mwenyewe, na unajikuta unakosa. Ndio, kuna wakati mwingine kaka tunawasiliana na nitumia pesa, lakini sio kila siku. Juliana anasema nyakati zilikuwa ngumu sana kwangu. Juliana anasema nikapata nafasi ya kutafuta kibarua, yani kazi yoyote mtaani, hata ya kulipa kwa siku yoyote, kama ni yoyote tu, kibarua chochote, iwe ni kulima, iwe ni kufua, ili niweze kujipatia chochote kitu ambacho kitanisaidia mimi. Juliana anasema ni kweli Mungu alikuwa ananisaidia kwa chochote. Mtu anaweza kuwa na kazi yake, kikazi chake kidogo, ananiita, naenda nafanya, napata kila kidogo kinanisaidia, tofauti na kukaa bure. Ndio, Juliana anasema nakumbuka mapambano yakaendelea. Huku kijijini wanakuja watu wengi. Ndio, tunapokea wageni wengi sana, hasa nyakati zinapokaribia sikukuu au wakati mwingine zinapokaribia sherehe mbalimbali, huwa tunapata wageni sana huku kijijini. Juliana anasema mimi nakumbuka kuna nyumba moja, kuna familia moja, wao walikuwa wanakuja kuzindua nyumba ya wazee wao. Yani wamewajengea wazee wao nyumba huko. Kwa hiyo hii siku ni siku ambayo watu wengi hapa kijijini tumeomba kazi. Yaani tumeomba kazi siku hiyo kwa ajili ya kufanya kibarua hapa. Kupatengeneza usafi na nini. Ni nyumba kubwa, ni watu ambao wana uwezo kweli. Wamewajengea wazee wao nyumba kutoka Dar es Salaam, kwa wanakuja. Ndio, kwa hiyo tulipata kazi, yani Patapata nafasi, tuliitwa tukapata nafasi. Miongoni mwa ambao tuliitwa, mimi niko miongoni mwao, nikapata nafasi hapa. Juliana anasema hii siku tulipambana kweli kweli, tulifanya kazi kweli kweli. Kazi ni nyingi hapa. Yaani kuna kazi za usafi hapa, kuna kazi kwa ajili ya kuandaa sasa, maana wameshaingia kwa ajili ya vyakula, vitu vitakavyopikwa na nini, wapishi na vitu vingi kweli kweli. Yani kama saidia saidia hiyo inaitwa, lakini tunalipwa. Kwa Juliana anasema tulijituma kweli kweli. Oh, Juliana anasema katika mapambano yangu yote, hii ni siku ambayo nakumbuka mtoto sasa kwenye hii familia, yani huyu ndo wako watoto wengi kwenye hii familia, tuseme kama watoto labda tuseme wako kama wanne ambao wao ndo wamejipanga wanazindua nyumba ya wazee wao. Sasa kijana wa mwisho kuzaliwa kwenye hili boma na wako huko Dar es Salaam na wamefika huko. Juliana anasema ndo wakawa wanatulipa sisi, yani wamegawana kwamba atusimamie sisi, atulipe. Juliana anasema huyu kijana alinilipa hela nzuri sana. Ndio, kwangu naona ni hela kubwa. Yaani alinilipa shilingi 10,000. Kwa nyakati hizi naona kwangu mimi kwa siku 10,000, tushafanya kazi nyingi huko kijijini kama vibarua, hakuna mtu anatulipa shilingi 10,000 kwa siku. Kwa kazi ambayo mimi nimefanya hapa jioni napewa shilingi 10,000. Oh, kwangu ni hela nyingi kweli kweli. Nilimwambia kaka nashukuru sana. Akaniambia unakaa wapi? Nikamwambia mimi niko hapa hapa kijijini. Hii ni ya kwangu? Akaniambia ndio ya kwako. Na mmefanya kazi, wewe umefanya kazi kwa uaminifu sana. Hao waliofanya nao kazi unawafahamu? Yule anasema, nikamwambia ndio. Basi mimi nimewachunguza, sio kwamba sijui. Vitu vingi tumevishusha, vitu vingi tumewakabidhi. Mimi nimepata nafasi ya kusimamia store, nimepata nafasi ya kusimamia vitu vingi. Sio kwamba nilikuwa siwaoni. Nenda ukawaambie kwamba walivyovichukua nimeviona. Wanaiba chumvi, wamechukua sijui mafuta, wamechukua sukari. Vitu hivi ni vitu vidogo sana kwetu. Vitu vidogo, lakini wewe umekuwa mwaminifu. Katika maeneo mengi nimekuchunguza. Wewe ni binti mzuri sana. Umekuwa mwaminifu sana. Na wale hatuwataki tena. Kupitia wewe tunatamani tuletee watu wengine siku ya kesho ndo shughuli, saidie wapishi. Kwa hiyo tunaona vitu vingi vitaibiwa, ila sisi hatuwadai. Na wakikuuliza waambie tumeamua tubadilishe tu. Mimi nimeamua niwabadilishe ili wengine nao pia wapate riziki. Lakini usiombe kama nimegundua wameiba vitu. Lakini ukiendelea na uaminifu huu utajikuta pazuri na pakubwa sana. Nimekupenda sana binti. Haya anatueleza rafiki anaitwa Juliana. Juliana anasema ninashangaa. Yaani mimi ni kweli unajua kazi nyingi zimefanyika hapa. Kupakua vyombo, maji, sijui vinywaji, kupakua gari naleta vinywaji, viti, nini, kwa sababu ya shughuli ambayo iko mbele yetu hapa kwenye hii familia. Kwa hiyo kuna vitu vingine vyakula vinapakuliwa hapa, yani viungo vya kupikia, sijui manyanya, sijui mafuta, mchele, nini. Kwa hiyo Juliana anasema sasa mimi sikuwa na udokozi. Kumbe mimi sikuwa najua, kumbe wenzangu ambao nimekuja nao wao wamechota mchele, wengine wamechota sukari, kumbe wanaonekana. Unajua hawa ni matajiri. Kwa hiyo sikujua wanatuchunguza, kumbe vitu ni vingi kumbe hapa. Juliana anasema kwa hiyo vitu ni vingi watu wanachunguza hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko zangu busy kweli kweli, napambana cha hela yote. Sikuwa najua kumbe kuna wenzangu wanaiba vitu. Lakini mimi nimekuwa mwaminifu. Ndio. Juliana anasema kweli ndio wafikishia taarifa wale ambao tuko nao, tulikuwa tunafanya nao kibarua hapa, na hatimaye mimi nikatafuta wengine tena ambao tutakuwa nao kwa namna ambavyo nimeagizwa. Juliana anasema kazi kazi. Siku hii ndo siku ya shughuli. Juliana anasema tuko hapa, yani muda wote ni jasho kusweti, kwa sababu kazi ni kazi hapa. Nabeba hapa, nabeba, unahudumia watu na watu ni wengi kweli kweli. Kama unavyojua tena sehemu ambayo chakula kinatolewa, kwa sababu watu chakula kinakuwa ni bure, yani nusu ya kijiji watu wanakuja kula hapa. Mang'ombe yamechinjwa.
Yani vitu vinafanyika hapa ni shughuli kubwa. Kwa hiyo kazi ni kubwa kuwahudumia watu, vinywaji, chakula. Juliana anasema watu walianza kuzungumza mengi kwamba mimi najipendekeza, yani mimi najipendekeza na hii familia. Ndio, najipendekeza kwa huyo kijana. Lakini mimi sijui, mimi naona nafajituma kazi yangu kwa ubora, ndio. Lakini wanasema eti mimi najipendekeza. Haya, natueleza rafiki anaitwa Juliana Richard. Ndio. Tunapozidi kusonga mbele ni kujuze mambo mazuri kabisa kutoka kwao NMB Bank ambao wanatupa nguvu kubwa kweli kweli tunapozidi kusonga mbele. Mpango mzuri ni ule ule ambao unaweka pesa kidogo halafu unapata faida kubwa tena sana kweli kweli. Sasa hapa tuna mpango ambao kwa kutumia shilingi 1000 tu unaweza kujishindia shilingi milioni 10 au pikipiki. Usishangae, acha nikupe mpango. Ndio. NMB Pesa inafunguliwa kwa buku tu na faida zake ni nyingi, ikiwemo mikopo ya haraka bila dhamana na bima mbalimbali. Ndio, sasa NMB Pesa imekuja na faida ya ziada. Unatamani kufahamu? Nisikilize kwa makini. Hii inaitwa weka na ushinde. Ukishafungua hiyo akaunti kwa shilingi 1000 tu, yani buku tu, hakikisha unaiwekea pesa. Ukiwekea shilingi 50,000 na kuendelea, hiyo hela unaweka kwa matumizi yako, na wakati huo unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye draw ambapo unaweza kuwa mshindi wa shilingi 500,000 zinazotolewa kila wiki, shilingi milioni 1 kila mwezi, au kuwa sehemu ya washindi wa jumla ushinde shilingi milioni 3, au uwe mshindi wa jumla ushinde shilingi milioni 10. Pia kuna zawadi za bodaboda na pikipiki za miguu mitatu, mashine za kufulia, majiko ya gesi, TV na friji. Upewe nini tena rafiki? Kama huna akaunti ya NMB Pesa, basi leo na kueleza tu muone afisa mauzo wa NMB aliyopo kitani kwako, ukiwa na buku tu na kitambulisho chako. Kama una akaunti basi uendelea kuweka pesa na ushinde. NMB Bank karibu yako. Ndio, tunasonga mbele na maisha ya rafiki yetu anaitwa Juliana Richard. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Hii ni 87.5 Kili FM. Unasikiliza mengi mazuri kwelikweli. Naamini anakubariki. Ndio. Juliana anasema, naikumbuka siku hii. Siku hii ni siku ambayo tulifanya kazi kwelikweli. Baada ya hapo basi nikalipwa tena pesa. Nakumbuka nilipolipwa pesa hii, huyu kaka aliniambia kitu. Akaniambia, sasa natamani tuendelee kuwa tunawasiliana, tuendelee kuwa ni marafiki. Ndio. Umesema unakaa wapi? Yule anasema, nikamwambia hata nikikwambia sidhani kama utapafahamu. Nakaa unapopita hii njia, umeona kijiji hiki, kijiji hiki, nikawa namuelekeza. Yule akasema, mtu akaniambia basi hakuna shida. Mimi nimependa ufanyaji wako wa kazi. Dar es Salaam kuna nafasi nyingi sana ambazo naamini wewe ukikaa basi utatusaidia sana. Tutatamani kuongea na wazazi wako, tutatamani kuongea na walezi kama wapo pia, tuweze kupata nafasi ya kufanya kazi na wewe. Ni mwaminifu. Uaminifu ni kitu cha msingi sana. Ndio. Hautamani kubadilisha mazingira, pengine kufanya kazi nje ya mkoa huu? Juliana anasema, nikamwambia hapana, nikipata kazi nitafurahi sana. Akaniambia, wewe umesoma mpaka wapi? Juliana anasema, nikamwambia mimi nimesoma mpaka kidato cha 4. Juliana anasema kaka alishangaa. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Na umefanya vizuri? Nikamwambia ndio. Oh. Kweli usimdharau usiyemjua. Unajua mimi nimekuchukulia kama ni samani, lakini utanisamehe. Nimekuchukulia tu ni mabinti tu huku, mmeisha darasa la 7, upo upo tu huku. Yani upo upo huku kijijini huna lolote. Kumbe unaweza ukafanya kazi vizuri na sisi. Juliana anasema hakuna shida, usijali. Unajua Katika mionekano yetu tuliopo lazima tuchukulie hivyo. Lakini usijali, nitashukuru nikipata kazi. Ndio. Juliana anasema nyakati hizi nyakati ambazo nina uhitaji kweli na shughuli ya kufanya kazi. Ndio, Juliana anasema nilirudi nyumbani kwa sababu tunaendelea na majukumu na tumemaliza kazi salama. Juliana anasema lakini zimepita siku kama tatu. Kama kawaida niko hapa nyumbani, nakumbuka mama mkubwa akaniambia kitu. Akaniambia, Juliana, hapa tutahama. Nikamwambia, kwa nini mama, tunahamia wapi? Juliana anasema mama mkubwa akaniambia tutaenda kule kwa babu, kwenye ile nyumba ya babu hapa tutahama. Nikamwambia, na hapa atakaa nani? Juliana anasema mama mkubwa akaniambia, unajua, acha nikueleze tu ukweli. Juliana, hapa pashauzwa. Na pameuzwa yani jana. Sasa kuna vitu ambavyo lazima nikueleze, na babako mkubwa ameniambia nikueleze hivi. Na kingine ni kwamba kuna vitu vyako vidogo vidogo naamini utakuwa unavihitaji. Mimi na wewe kesho tutaenda mjini, tutaenda kuvinunua kile kitu chochote unachokihitaji. Tutaingia dukani ukichukue. Sawa mwanangu? Yaani nataka ufurahi. Juliana anasema, nikamwambia mama mkubwa, yaani mmeuza nyumba mimi ninunue vitu sokoni? Yaani mimi nimekwambia mama mkubwa mimi nataka nikanunue hivyo vitu. Sihitaji pesa yote ambayo mmeuza hapa. Mimi sihitaji. Sasa sisi tutaishi wapi? Sisi tutakaa wapi? Mama mkubwa akaniambia, Juliana anasema akaniambia, nimekwambia tunaenda kukaa kule kwa babu. Babako mkubwa unataka kubishana na babako? Sio kubishana na babako, Juliana. Vipi? Tangu tunaishi hapa kakako ashaye kutuma chochote? Tunakula, tunaishi. Sasa tunakaa na jengo linatusaidia nini? Yako mambo mengi ya kufanya. Mdogo wako inabidi aanze kidato cha kwanza. Wewe uone kuna mambo mengi mbele yetu. Haya yanatueleza Juliana. Juliana anasema niliumia sana, sana sana sana. Juliana anasema nikamwambia mama mkubwa, lakini umeumiza sana moyo wangu. Umeumiza sana moyo wangu. Mmeuza hapa basi mngenishirikisha. Juliana anasema mama mkubwa akaniambia imekuwa ni ghafla. Kuna watu wenye uwezo, wenye pesa zao, babako mkubwa unavyojua tena. Mambo mengi, maneno mengi, na alikuwa na mchecheto wa kupauza hapa muda mrefu. Wamefika bei chapchapu, pesa imetolewa. Unataka nini sasa mwanangu Juliana? Unaweza ukapinga? Babako mkubwa si unamjua? Upinge, usipinge. Zaidi sana kubali hiyo pesa ambayo utapewa kuliko ukose patupu. Na kakako pia anatumiwa pesa. Yaani na nahisi ashatumiwa. Yaani mpokee msipokee, pesa mtapewa kidogo. Maisha mengine yaendelee. Haya, natueleza rafiki anaitwa Juliana. Oh, nikitazama time yangu imekimbia kweli kweli rafiki. Naamini kesho tutapata nafasi ya kukutana tena hapa kuweza kusonga mbele. Ni nini kinaendelea hapa? Zaidi sana natamani kesho tuweze kukutana hapa tena, tuweze kuyazungumza yale maisha ya rafiki yetu anaitwa Juliana Richard. Mimi nikwambie ni simulizi nzuri sana. Na haya ni maisha ya ukweli na maisha halisi ambayo rafiki zetu wameyapitia. Unayasikia kupitia pa 87.5 Kile FM. Zaidi tunajifunza mengi kutoka kwake Juliana Richard. Mimi naomba nikutakie usiku mwema. Nikutakie usiku wenye baraka zaidi. Naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha.
The Jumbo Stories.